Fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa uzima, lakini mbele yenu nimesimama tena kwa mara ya tatu. Nilisimama mwaka 2010, mkaniamini, mkanipa kura, tukafanya vizuri zaidi mwaka 2015 kwa kile kilichojulikana Msigwa tena na madiwani. Lakini nimerudi tena mara ya tatu. Nimerudi, mtu anaweza kaniuliza kwa nini narudi tena mara ya tatu kuomba kura kwenu ili niweze kupeperusha bendera ya chama. Tuko katika wakati mgumu sana wa kisiasa kuliko wakati mwingine wowote. Wafanyakazi wa nchi hii wanalia, wakulima wanalia, wafanyabiashara wanalia. Watanzania karibu wote wamepoteza tabasamu. Ninarudi kwenu kuomba mnipe mara ya tatu nipeperushe bendera, kwa sababu nimepimwa, nimethibitika. Nimepita kwenye moto mkali unaotokana na viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi kutupinga makamanda wale wote ambao tuna misimamo mikali. Ni mashahidi, miaka miwili yote iliyopita nimelala Kisutu, nimekesha Kisutu kwa sababu ya kukitetea chama hiki. Ni mashahidi, wakati hata kamanda wetu Tundu Lissu amepigwa risasi, chama kiliniamini, nilimpeleka Nairobi tukishirikiana na mwenyekiti wa chama. Na chama bado kimeniamini, mimi ndio mwenyekiti wa kamati ya mapokezi ya Jumatatu, na leo nimerudi saa 9 usiku kwa ajili ya kuandaa mapokezi hayo, na nikitoka hapa naenda tena Dar es Salaam. Nina imani kubwa wananchi wa Iringa mnanifahamu vizuri, na kwa mara nyingine tena naomba kura zenu. Uchaguzi huu unahitaji mtu aliyethibitika, aliye imara, anayeweza kupambana. Nimepita, nina misuli ya kutosha kukabiliana na yeyote ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sina tuhuma yoyote ya kukiuza chama au kuuza diwani. Sina tuhuma yoyote ya kukisaliti chama hiki. Mnanifahamu wakazi wa manispaa ya Iringa, na nyote mlisikia kwenye uchaguzi wao Chama cha Mapinduzi, kila aliyesimama wagombea 64, kila mtu anasema tunataka tumtoe Msigwa. Kwa hiyo wanajua kiboko yao ni nani. Naomba mnibebe ili niendelee kupeperusha bendera ya Chadema. Ninaombeni kura zenu wakazi wa manispaa ya Iringa.
Ukiwa meya manispaa ya Iringa tulifanya miradi mingi ambayo kimsingi ulitusaidia sana kwenye Umoja wa Ulaya kupata hizo fedha. Sasa nikuulize swali, je, ukichaguliwa leo utakuwa na uwezo wa kiasi gani wa kuongeza ile miradi ambayo ulitusaidia mwaka jana ili sasa hivi halmashauri ya manispaa ya Iringa iweze kung'ara zaidi?
Kwa bahati mbaya sana Chama cha Mapinduzi kimekuwa kikizuia vyombo vya habari visizungumze mazuri tuliyoyafanya. Nyinyi ni mashahidi. Mji wetu wa manispaa ya Iringa ni miongoni mwa miji ambayo ni ng'aring'ari kwa nchi hii. Watu wengi wakitoka huko pembeni wanaisifu halmashauri ya Iringa, na hii kazi ilifanyika vizuri chini ya uongozi wa Mheshimiwa Meya ambayo walifanya figisu zote ziondoke. Na mimi kama mnavyonijua nimekuwa mbwa ninayebweka. Nikiwa ndani ya bunge kuanzia waziri mkuu mpaka kibajaji huwa wananisikiliza, kama wanaongea wanakaa pembeni, kwa sababu ni hoja za moto ambazo lazima misumari ile ya nguvu tukaiendeleze. Kwa hiyo nikipewa nafasi hii tena, mwendelezo ni ule ule. Tunataka turejeshe tabasamu kwa wananchi wa Iringa, turejeshe tabasamu kwa wakulima, turejeshe tabasamu kwa wafugaji, turejeshe tabasamu kwa vijana ambao hawana ajira. Lakini ili tabasamu hilo lirudi, bado linahitaji watu ambao wana misuli mikubwa, kama ambavyo mmeona majimbo mengine yote wale makamanda mahiri wote wamerudi bila kupingwa. Kwa hiyo mkanirudishe tena nikashirikiane na wenzangu ili wenye kufanya kazi kubwa, na ninaamini tutaipeleka manispaa ya Iringa kuwa jiji. Tukirudi tena naamini madiwani tutakwenda kushinda.
Tumekuwa na wewe bega kwa bega toka unaanza mpaka hapo ulipofika. Lakini sisi kina mama tumekuwa tuna ubaguzi mkubwa sana huko mitaani kwetu, vikundi vyetu, kwamba tukishaonekana tuna nembo za Chadema tayari tunakuwa tunabaguliwa kwenye fursa nyingi. Na kitu kingine ambacho watu wanasema, mbona mbunge wenu mwenyewe amehama Iringa? Sasa sijui unatuthibitishiaje kina mama, unatuambia nini kina mama?
Tulivyokuwa tumeshika manispaa ikiongozwa na Chadema, kuna asilimia 10 ambayo inaenda kwa vijana, wamama na walemavu. Lakini chini ya uongozi wa Mheshimiwa Kimbe amefanya kazi kubwa sana, vikundi mbalimbali vimepata zile pesa. Kwa hiyo bado hiyo nafasi ipo. Lakini juu ya mimi kwamba nimehama Iringa, hizo ni propaganda za watani wetu. Mimi nakaa pale karibu na Kihesa Kilolo pale, na mimi ni miongoni mwa wabunge ambao wanakaa makwao na simu yangu inapatikana masaa 24 siku 7. Kwa hiyo hizo ni propaganda, wanasema nimehama. Kama mnavyojua kwa mitaani CCM wanasema sigombei. Nagombea. Nyie CCM mnaonisikiliza sasa hivi. Ndio hapa nagombea. Sigombei urais. Najua kuna mtandao wanasikiliza, nagombea. Mkinipa kura tutakomana yeyote ambaye ataletwa na nani?
Na CCM. Kwa hiyo niwatoe hofu wakina mama. Kwanza mtembeeni kifua mbele kuvaa hizo nembo. Mimi kama mbunge wenu nimekuwa nikitembea kifua mbele kama nilivyosema. Kama mimi kiongozi siogopi mtu yoyote. Kwa nini nyie muogope?
Baada ya kupata matatizo makubwa mkawekwa gerezani, na sisi kama wanachama kwa umoja wetu tulianzisha kampeni ya kuchangia. Zilikuja namba, tulikuwa tukichangia fedha ili tuweze kuwatoa gerezani. Lakini baada ya muda tukapata taarifa kwamba mbunge wetu ametolewa kwa njia zisizo halali, na wabaya wetu humo mitaani wanatumia hicho kigezo kutunyong'onyeza. Unatuthibitisha vipi mbunge jinsi ulivyotoka pale gerezani?
Kwanza amenirudisha nyuma, niwashukuru wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo kwa umoja wenu na upendo wenu, kwa jinsi ambavyo mlionyesha kwa sisi viongozi wenu tulipokuwa tumewekwa ndani. Niseme tu michango yote mlioitoa kututoa wote watuhumiwa 9 ilitokana na juhudi za Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Niwashukuru sana kwa upendo wenu na umoja wenu ambao mlitutia nguvu sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii niseme, wazungu wana msemo mmoja wanasema smooth water never develop a skillful sailor. Yaani wanasema maji ambayo ni matulivu hayamtengenezi baharia mahiri. Mimi kama Peter Msigwa nimepita kwenye maji ambayo ni ya vurugu. Kama ni bahari, chombo kimepitia tufani mbalimbali. Mmenitengeneza vizuri, nimepita huko, lakini najivunia nikiwa kwenye mabega yenu. Kwa hiyo usipoteze muda, nitie moyo kama mwenyekiti wa kanda, naomba kura yako ili niendeleze mapambano tuweze kuwatoa CCM, na mwaka huu tunawatoa, tunataka turudishe tabasamu kwenye nyuso zenu.